So ladies and gentlemen, ino inaendea wale ambao wanafanya kazi Qatar 974, na tumesema tuko hapa kwa minajili ya kuchanuana, na endapo kutatokea lolote, basi tusifichane, tuambiane ile ukweli ili kila mtu akuwe na habari. So the thing is that Qatar wametoa sheria mpya hapo jana, ambapo mtu yoyote atachukuliwa hatua endapo atavunja hiyo sheria, na sheria hiyo ama hatua ambayo itachukuliwa ni kwamba kuna mwaka mmoja jeli, yani atafungwa mwaka mmoja ndani ya jela ndani ya Qatar, ama achajiwe, aitishwe pesa takriban 10,000 rial, Qatar rial, ama zote mbili. Nikisema zote mbili namaanisha kwamba achajishwe zile pesa 10,000 Qatar rial, na bado vile vile pia aingizwe ndani ya jela kwa mwaka mmoja ndani ya Qatar. Najua watu wengi watakuwa na ile swala la kusema kwamba how come mimi nitalipa hiyo pesa wakati sipati huo mshahara mwenyewe wa kunifikisha 10,000? The thing is that kampuni yako itachajiwa zile 10,000, alafu wewe utafanyishwa kazi kwa miaka yote ama miezi yote mpaka ile pesa ambayo umechajiwa ama kampuni imekulipia kule kwa government, ambao ni kama cyber crime utakuwa umeifanya iishe. Na this is what is happening, ama hii ndio sheria ama hii ndio kitu ambacho endapo utakifanya basi kitakuramba. Qatar kulikuwa na sheria fulani ambayo ilikuwa iko toka awali hapo zamani, lakini kiukweli kabisa tuseme ilikuwa haifuatiliwi na ilikuwa haina mkazo wowote, kwa sababu let's say it is as if like ilikuwa haijakuwa gazetted official, na Al Thani pia alikuwa hajaweka sahihi kuonyesha kwamba hino sheria inapaswa ifuate mkondo kulingana vile ambavyo kuko, lakini hapo juzi aliweka sahihi mwenyewe na sheria ilikuwa ni kwamba endapo ni kitu ya kijinga, lakini I'm very much sure 100% itapiga watu wengi. Ni kitu kingine cha kijinga kabisa, lakini niko na uhakika itachapa watu wengi. So kitu ni kwamba endapo utapiga picha ama in anything, in anywhere, at any place that you are going to take a picture, mahali popote pale ambapo utapiga picha ama mahali popote pale ambapo wewe utafanya video, either ni video ya TikTok, video ya YouTube, video ya Facebook, picha ya Facebook, picha ya YouTube, lakini sasa uipost mahali ile picha ambayo utakuwa umeipiga uipost mahali, either kwa Facebook, kwa hiyo mitandao yote ambayo nimeitaja, uipost na kwenye ile picha kutokee sura ya mtu mwingine tofauti na wewe. Nafikiri ishaeleweka hapo. Kwenye ile picha ambayo utakuwa umeipiga kutokee sura ya mtu mwingine apart from you, na hino ndio kitu ambayo inachapa watu wengi. Wewe ukienda piga picha, ama sheria inasema kwamba ukienda piga picha mahali popote pale, so far uko ndani ya Qatar, lakini sura ya mtu mwingine itokezee, it's either ni sura ya Mwarabu ama ni sura ya mwenzako, kama Mkenya mwenzako, Mwafrika mwenzako, mtu yoyote yule, bora tu umepiga picha, sura yake imetokea, na yeye aende akaripoti ya kwamba umepiga picha ama umempiga picha without his concern ama her concern. Yani hujamwambia kwamba oya nakupiga picha, upige tu picha alafu uende ukaipost ile picha, kitakuramba. Yeye akienda report, ujue wewe utachajiwa 10,000 Qatar rial, na bado vile vile pia uingie ndani ya jela endapo ile ripoti itaonekana iko kubwa zaidi. So kazi iko kwako, kazi iko kwetu, kazi iko kwa yule ambaye amepata habari. Utasambazia mwenzako ili habari azipate, it's okay. Utazipuuza, it's okay. Utatukana, utasema bla bla bla, it's okay. Lakini kikisha kuramba, usiambie watu wakuchangie. Kikisha kuramba, usiende ukalalamika. Kikisha kuramba, usiseme Waarabu ni wabaya. It's a warning imepeanwa kwa kila mtu, na hino charge ama hino sheria haiendi kwa resident ama citizen, ina apply kwa kila mtu. Either we ni resident ama we ni citizen wa Qatar, ina apply kwa kila mtu. So it's simple as that. Sheria ya pili ama the same rule ama the same warning that has been given out, lakini ina apply in a different way, ni kuhusiana na public buildings ama governmental buildings, in a way that wamesema usiwahi piga picha kwa building yoyote ambayo ni ya kiserikali ama inahusiana na kiserikali. Nitakutajia building tu kadha wa kadha ambazo watu wengi sana wanapenda sana kupiga picha endapo wanaingilia na stories za kwamba wanapiga picha ukiwa Qatar. National Museum, it's okay. National Museum you can take picture as much as you want. Kwa sababu gani? Ile it's because of advertisement. Though it's a government building, but still bado unaweza chukua. But let's talk about Al Jazeera. Let's talk about Al Jazeera Network ambayo ndio the one of the best networks ama one of the best television station ama radio stations in the world. Tunazungumzia kuhusu dunia mzima. Qatar wamebahatika kwa kama endapo tutataja radio stations tatu ama television stations tatu kwenye hino dunia ya earth ambayo tuko, basi lazima tutatia Al Jazeera. Lazima, we have to.
Ama we must to. Sasa ukipiga picha kwa Al Jazeera ionekane tu Al Jazeera umepiga picha na una spy hivyo, kitakuramba, kitakuramba, because wamesema haufai kupiga picha kwenye establishment yoyote ambayo ni ya kiserikali. You are not supposed to. Gari ya polisi ama gari ya Alfaza, you are not supposed to take any picture showing up that vehicle, especially ionyeshe plate number hiyo gari, ama ionyeshe tu upige picha nayo ukionyesha sura lako hapo, kitakuramba. I'm telling you. Let me give you a story. There's a time mimi nishaenda mvisit brother yangu side nyingine inaitwa Abu Nakla, kuna place inaitwa Kachara Market. We visited there, tuko na yeye tukaenda paka hiyo place. Tukafika hiyo place, mimi nilikuwa napenda sana kupiga picha because nije niwekee watu habari habari hapa. Nilipokuwa napiga picha kukapita gari ya polisi pale, imeandikwa tu, ilikuwa ni Alfazaa ile, ilikuwa tu Alfazaa, ikapita tu pa. Mimi nilikuwa nimepiga picha. Believe me, wale jamaa walienda wakazunguka na they came after me, wakanifuata. "Habib, taala. Salamu alaikum." "Alaikum salam. Let me shuf shuf mobile mobile mobile." So mimi nikawapa simu yangu, wakaangalia, wakanambia picture picture, nilikuwa nimeweka kwa password, wakaniambia picture room password picture, nikatoa nikaonyesha, waka scroll ya kwanza, ya pili, wakapata hakuna picha yote. Wakanambia, "Don't take picture police vehicle, don't take picture, it will bring you problem." Nikamwambia, "I didn't take picture of you guys." Wakanambia, "Okay, masalama," wakaenda zao. So it's like a warning mi nakupea kwa sababu nimesema niseme hii kitu kwa sababu ilikuwa jana intro. Nafikiri nitaweka hiyo picha hapa, kila mtu ataiona. I've screenshotted kwa sababu imewekwa kwenye National Gazette ama imekuwa gazetted. Wamesema it's a rule that it was there since 2014, but sasa imekuwa implemented na wameandika 20 to 2025. It's a rule that is in 2025, sijui wamaanisha nini, law like something like that. So it's a warning nimekupea kama ndugu yangu, kama dada yangu, kama mpenzi wangu pia vile vile. Ukisikiza well and good, ukikataa well and good, kikikuramba well and good, usiseme haujaambiwa. So ladies and gentlemen, it was like that, na kila mtu nafikiri sahi amepata huo ujumbe na ataufanyia kazi vile ambavyo inapaswa aufanyie kazi. Mwambie mwenzako ambaye unadhani kambe kama hajapata una ujumbe, na kama wewe ushaupata una ujumbe, basi ukae makini nao. Nafikiri it's easy as that. Tusifanye vitu vikaja vikatufanya kazi zetu zikaharibika kwa ajili ya ujinga tu yani. Na najua sana sana hii tabia kupiga piga picha kwenye public areas iko na wale ambao ni majadidi, wale ambao ni wageni ndani ya Qatar especially wale ambao kuna miaka 2 kuja chini, sana sana wanapenda kupiga picha especially wakishatoka towns kule, ili wapende kuonyesha familia zao ya kwamba wako nje ya nchi, wanaringia watu wa kwao ya kwamba how they have traveled out of the country. It's okay. Mi kitu ambacho naweza nikasema based with your work, angalia, mimi sana sana alikuwa tukiambiwa sana, nakumbuka tulikuwa tunaambiwa hata achana na uniform zile ambazo umevaa, based na ile mshahara ambao unapata. Ile mshahara ambao unapata ndio kitu kikubwa sana cha wewe kuringia watu wa nyumbani, cha wewe kuringia watu ambao unafanya nao kazi, cha wewe kufanya kila kitu ni yule mshahara. But in terms of uniform, in terms of the place that you're working, in terms of the building that you're staying, the hostel that you're staying, hiyo si kitu ya kwamba uringia watu. Unaweza kuwa unaishi place smart lakini unalipa pesa mchanga. Unaweza kuwa unavaa smart lakini unalipa pesa ya kipumbavu. Unaweza kuwa unafanya kwenye building ambayo iko smart lakini una pesa ya kijinga kabisa. So usifanye sifa kwa kitu ambacho hakikusaidii. Unafanya sifa kwa kitu ambacho kinaweza kukufanya wewe ukakosa ile kazi ama ile kazi ikakatika. We are here nimekuja with a humble notice, yani tu pole pole tu ya kwamba tuko hapa kwa minajili ya kuchanuana na kuambiana na ukweli na kukatazana maovu na kurekebishana pale ambapo panafanyika kama pameharibika. So ukilisikiliza fine, ukilikataa ukisema ni upumbavu fine, it's up to you. Mi kwangu nimekuja kwa utaratibu, nimekuongelesha kama mwenzangu, kama dadangu, kama kaka yangu, ya kwamba kupiga picha sura ya mwenzako ionekane without his concern kitakuramba, na nikaja nikakwambia tena ya kwamba kupiga picha bila mjengo ambao ni wa serikali kitakuramba. It is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like, and share this video. Till next time, guys, thanks for watching.